Faini, serikali za mitaa zinapewa nguvu ya kutoza faini kwa sheria hii. Na kwa sasa faini za kanuni hii zitabaki kwa wale wanaozitoza, hatutakuja ndio. Kwa kama serikali ya mtaa mtatoza faini kwa mujibu wa kanuni hii, faini zile mtabaki nazo kwa sasa hadi utaratibu huko mbele tutakapoangalia kwenye utaratibu mwingineo. Naomba nirudie kwamba serikali za mitaa zimepewa mamlaka ya kutoza faini kwa sheria mbalimbali. Hata sheria zenu ndogo za usafi, si mnatoza faini? Ndio. Sasa katika sheria hii iliyopitishwa pia tumewapa mamlaka ya kutoza hizi faini, lakini pia tumewapa mamlaka ya kubaki na hizo faini ambazo mtakuwa mnazitoza. Haitakuja mtu na nyingine. Faini sio chanzo cha mapato, hatujatengeneza chanzo kipya cha mapato kwamba sasa mhangaike kwamba kuna hii imetoka na tunataka tununue madawati basi tumepata chanzo. Hapana, hiyo si sawa. Kwa hilo ni nyingine. Msingi mwingine ambao ningependa muondoke nao ni kwamba kuna mlolongo wa makosa kwenye hizi sheria. Nadhani mmeambiwa kuna makosa ya watengenezaji kwenye kiwanda na waingizaji importers, wanaoingiza mifuko kutoka nje ya nchi na wanaotengeneza kwenye viwanda hivi. Haya makosa yana faini ya milioni 20 na kifungo na kadhalika. Sasa kuna wale wanaoyauza, wanauza mifuko madukani, na kuna wale wanaosambaza, na kuna wale wanaomiliki, na kuna wale wanaotumia. Haya makosa yako mbalimbali, na mtaona faini ya kuwa na mfuko ndio ndogo zaidi, ni shilingi 30,000, sio pungua 30,000, na faini ya kutengeneza na kuingiza kutoka nje ya nchi ni milioni 20. Na pamoja na kwamba umiliki wa mfuko ni kosa, lakini tungependa kujikita zaidi katika wale wanaosambaza, wanaoiuza na wanaoiingiza. Tukiweza kuzuia supply, basi hata mtumiaji yule mwisho hatakuwa na mfuko. Kwa hiyo pamoja na kwamba sheria hii kabisa inasema simamie na mtoze faini kwa kila kosa lililotajwa humu, lakini harakati zenu za kuitafuta faini basi zijikite zaidi kwa wenye maduka, magenge na maghala na wanaotengeneza mifuko hii. Nyingine ni ya mwisho ni kwamba, na naamini mkoa utatueleza, basi katika kila mtaa basi kuwe na utaratibu wa uratibu wa zoezi hili, kwamba sio mtaani kila anayeamka akijisikia kwenda kutoza faini anaenda popote pale kutoza faini. Lazima uongozi wa pale kwenye serikali ya mtaa ujue kinachoendelea katika swala hili, na mamlaka ya kufanya jambo hili yajulikane na yawe wazi. Na sisi tunaamini kwamba tukitumia kamati za mazingira ambazo zinapaswa kuundwa na zipo kwenye maeneo yetu, basi itatusaidia. Tunafahamu kwamba kuna swala la chupa za plastiki pia, na nadhani mmeshaona kwamba kuna mwamko mkubwa sana sasa hivi wa ukusanyaji wa chupa kwa ajili ya kuzirejeleza, recycling. Ni uchumi mpya ambao umeibuka, na sisi tunafurahi kama serikali na tunahimiza hivyo, lakini tunafahamu kwamba kuna baadhi ya chupa ambazo watu hawazikusanyi kwa sababu zimetengenezwa kwa teknolojia ambayo hazirejelezeki na hazina soko. Sasa kwenye kanuni hii tumelazimisha Kwamba mtu yoyote anayezalisha bidhaa na akaiweka kwenye chupa za plastiki atalazimika kwa mujibu wa sheria kuwa na utaratibu wa kuzikusanya zile chupa zake au kushiriki katika utaratibu wa kuzikusanya. Naomba nirudie, mtu yoyote ambaye anazalisha bidhaa na kuziweka kwenye chupa za plastiki atalazimika kuanzisha utaratibu wa kukusanya chupa zake au kushiriki katika utaratibu wa pamoja na wenzake wa kukusanya zile chupa, kwa sababu haiwezekani tukakukubalia utengeneze kile kinywaji kinaitwa energy drink kinauzwa shilingi 600, alafu unatia pesa mfukoni, alafu ile chupa inaishia kwenye mifereji, alafu wewe basi ni bilionea wala huna habari, unaishi maisha yako, wakati ile chupa inakaa miaka 1000 kwenye mazingira. Hilo jambo